Mumvoere indo ithaa kindu kia mbere mumvoere ugi nigetha mbaragie na ngarie na ugi uria umanite na Ngai ta uria athere King Solomon. Kindu gia kairi ni mutumaga mumvoere ithuki ciothe ni aigirwo njirari, ithuki ciothe ni aigirwo njirari, ishindwe kwa jina la Yesu. Ta maundu mama makuga ati ciana cia cukuru ciume mucemanio wa Mukunji. Niĩ mbũkĩte gũteithia cukuru, wewe county commissioner, na nimeambiwa hiyo order imetoka kwa Kindiki. Wewe county commissioner, ati amesema ati watu watolewe kwa mkutano yangu. Mkutano ya nani? Wewe uliitana mkutano pale ya wakulima hawakukuja. Mimi ulisikia nikisema kitu? Sasa wewe unaingilia mkutano yangu kwa nini? Sasa mimi nakuja kusaidia watoto, wewe unasema waende nyumbani, watasaidika wapi na wewe wasaidii? Hiyo maneno mmekubaliana nayo wazazi? Waonyeshe tumekataa hiyo maneno ya kuchezea mikutano yetu. Wewe unatumika vibaya. Kwa sababu wakati umesema mkutano ya Mheshimiwa Mukunji isikuje hata county commissioner. Kwani mimi nakuja kukula county commissioner? Kwani mimi ananipea chakula? Si mimi nakuja kufanya kazi yangu? Na watu wanafaa wajue kitu moja. Watu wajue kitu moja. Mimi nimechaguliwa na wananchi. Mimi hii mchezo ya mtaa sitaki kwa sababu wananchi ndio nahudumia. Wewe county commissioner, kwa sababu ni mara mbili sasa nimesikia hata umenyima watu yangu nafasi kwa mkutano. Mimi nakuheshimu, naheshimu all the national government, lakini ikifika mahali wewe unajaribu kugawanya watu yangu, mimi utadeal na mimi direct, na nikakutuma mpaka huko kwenye ulitoka. Wewe hizo orders from above. Hizo orders from above. Mimi sitambui hizo orders, natambua hawa wananchi. Na msifanye tuseme tunaweza fanya kazi bila nyinyi. Mimi nimekupea onyo. Kama iko shida, kuna mahali unaona Mukunji anafanya maneno yenye unaita upendi, muite ukae chini na yeye. Kwa sababu mimi ni kijana wa kusikiza. Lakini ukicheza na kazi yangu, hii kazi nimepewa na hawa raia, tutaonana na wewe mundu kwa mundu na nitakupeleka mbele sana. Mimi nakuwaga ule kijana aogopi. Mimi the reason why siogopi ni kwa sababu nikiogopa nyinyi nyote mmeogopa. Kwa sababu mlipea mimi kura, si ati kwa sababu nyinyi nyote hamwezi wa represent. Kila mtu hapa anaweza. Lakini mliona Mukunji ako na akili na anafaa. Si ni kweli? Sasa hii ofisi ya ubunge, hii ndiyo serikali. Wenye wanaenda kutafuta mahali ingine, hii ndiyo serikali na iko hapa. Kama sasa nimejenga manyumba nyingi sana za chiefs na sub chiefs. Nimemaliza kutengeneza amari ya watu wetu polisi pale Gatituri. Nimeleta saa hizi, in the next 1 week nitakuwa naleta furnitures, viti na desks katika ofisi zote za machief. Nafanya hivyo kwa sababu siwaheshimu. Sinafanya hivyo kwa sababu nawaheshimu. Katika process yangu ya kupeana bursaries, chiefs wanakaaga hapo ili waniambie ule mtu mwenye anaweza kuwa anajiweza na anaitikishia, analeta bursary. Na tunafanya vetting pamoja. Wewe, mimi sijui ni kichaa gani unapata wewe county commissioner. Na unajua Murkomen alikuwa hapa juzi. Mkafanya mkutano, mkasema maneno yenu. Kule bunge nawatetea sana muongezwe mshahara. Mimi usinijaribu my friend, nitakupeleka chini. Usinijaribu. Asinijaribu ama ni aje?
Nataka ajaribu kijana. Unajua watu wajui mimi naweza ruka hata somersault. Ni vile sionyeshagi. Na tukue watu wa amani wa kufanya kazi pamoja. Si ni ukweli? Na hii kitu itabidi niongeze hii kwa sababu ni muhimu, inahusiana na hii maneno. Niliona Mheshimiwa Ndindi Nyoro amejenga ofisi tamu sana ya ACC. Ati wote wakaambiwa wasiende kuchukua hiyo ofisi. Sasa nani anaumia? Ni Ndindi. Sasa hii watu kicha, hii shida kubwa bana. Na wameanza threats mpaka kwa wabunge. Wanatoa security ya wabunge. Wanatishia mpaka Rigathi Gachagua. Wacheni niwaambie, ule rais tuko na yeye saa hii, wakati walikosana na Uhuru, Uhuru hajawahi onyesha yeye madharau hata kidogo. Tumefanya mkutano na yeye hapa akiwa anachungwa. Wewe usilete madharau, kwa sababu kila mtu ni Mkenya na kila mtu ako na haki. Hii mkutano kuna mtu ametusiwa? Si tunaendelea vizuri? Sasa nyinyi ambao mnataka kuleta vitu ambavyo zinaleta maneno mbaya ya siasa, we will call you out. And I want to tell Kipchumba Murkomen, kinagaubaga mchana. Kipchumba Murkomen, wewe ni kijana mdogo, umepewa kiti kubwa ya interior security. Usianze nyege, tulia bwana. Wewe endea maneno mzuri. Kipchumba Murkomen, don't misuse the police force. Don't misuse the NGAO officers. They are there to serve our people, not to serve you. They are there to serve our people, not to serve you. Kwa sababu mnaleta ile maneno, nyinyi ndio mtaumia. Juzi walisema wanataka kushika Rigathi Gachagua, ati kwa sababu yeye anasimama na wananchi, na alisema elections za 2027 zikiibiwa hii Kenya haitakuwa the same. Aliongea ukweli ama aliongea mbaya? Wangapi walisema Rigathi Gachagua aliongea ukweli? Na Kipchumba Murkomen atumiwe hii video aone. Wananchi wanasema elections zifanywe vizuri na zifanywe vile inafaa. Wangapi wanasema elections zifanywe vile inafaa? Kwa sababu mkiharibu elections, mjaribu kuiba, haki ya wananchi ikose kufuatwa, hii Kenya yetu mtachoma. Na hii Kenya tunaipenda sana. Sasa mmetishia Rigathi ati yeye mtamshika. Simumshike basi. Simumshike basi. Mimi nasimamanga na ukweli. Nasimamanga na haki. Mimi Embu yetu naruhusu kila mtu afanye kitu, sijawahi pangia mtu mabaya. Watu wengine walisema mimi napangia rais abuiwe. Mimi napanga aje? Mimi sina hiyo pesa. Niko na pesa ya kufanyia nini wananchi kazi? Na ukiangalia hata ati watu ya Katoliki mimi nawaleta ati wabu rais aje? Kwani wewe uliona Mukunji amekuwa bilionea? Si huyu ni kijana mdogo mnajua kwake hapa? Sasa kunisingizia mwache. Lakini at the same time raia iheshimiwe na ipewe haki yake. Kwa sababu hao ndo wandosi. Na hii chama Malala atawaambia, kuna chama inaitwa DCP. Inasema sikiza nini? Sikiza wananchi. Sawa sawa. Under Article 1 of the Constitution of Kenya inasema wananchi ndio key, na sisi kama viongozi tunatumikia wale wananchi. We exercise our powers. We derive our powers from the people. Si ni ukweli? Kwa hivyo hao wananchi wakiongea tunasikiza. Hiyo ndio muhimu zaidi. Na wakati nimekuwa hapa, Riggy G amesema anataka kuwasalimia.
Na amesema anapiga simu. Awasalimie kwa simu. Mnataka awasalimie? Kwa hivyo tukiendelea endelea, nikimpata nimwambie. Wangapi wanataka kusalimiwa na Kwa saa hizi nataka msalimiwe na rafiki yangu, my sister from Kirinyaga, ule mrembo zaidi. Na huku kuna vijana wengi wanataka wewe Njeri, lakini kwa sababu najua wewe ni mtu ya haki, hata wewe uwape nafasi wasikize. Lakini nataka mnisaidie kwa vigelegele, kwa makofi, kwa nderemo kukaribisha Mheshimiwa Njeri Maina akuje waongeleshe.
Andũ a Embu mũmega, mũmega rĩngĩ, mũmega kĩa biũ biũ. Ũyũ nĩwe Gaceri ũrĩa ũkamaga mĩrũthi aikarĩire njege na nĩ mũĩ.